Wathesalonike 1:5 mstari wa 19.
Msimzimishe Roho.
Msimzimishe Roho. Ndio mstari wa pili kwa ufupi katika Biblia, ni maneno mawili tu. Msimzimishe Roho. Mwambie jirani yako usimzimishe Roho. Don't quench the Holy Spirit. Katika maisha yako wewe kama wewe, mstari unasema usimzimishe, don't quench him. Neno kuzimisha lina maana kama tatu. Maana ya kwanza ni kuona palipo na moto kaumwagia maji, umeuzima. Ndio maana nimesema ukiona ile shauku haipo tena, usikimbilie kusema ni yule, jikague, nilifanya nini, nilienda vipi ule moto niliyokuwa nao mwanzoni ukazimika. Na watu wengi wanapita hali ya kuwa roho amezimika juu yao, hawana tena ule moto waliokuwa nao. Ukikaa pembeni ukaanza kupitia, ukajiuliza kilichokufanya mwanzoni ukawa unaingia una moto, unatamani ujifunze, ujue leo hii kilichozima ule moto ni nini? Memzimisha roho. Maana ya pili ya kuzima ni mtu aliye na kiu kali, ukanywa maji ya baridi. Pale ulichokifanya umezimisha kiu. Mwanzoni ulikuwa na kiu ya kujua, ya kujifunza, kusoma Biblia, kuomba, you had the thirst. Wewe kama wewe, hiyo kiu ilienda wapi? Leo hii unaweza ukamaliza wiki hujaomba hata prayer hata moja, haujaomba kabisa, and you are comfortable, you are okay. Wiki na katika hujafungua Biblia yako usome mstari hata mmoja, na unasema umeokoka na roho ndani yako na roho juu yako. Biblia umeshaitupa chini ya uvungu. Ile kiu uliyokuwa nayo mwanzoni ya neno la Mungu, kiu ya haki, ilienda wapi?